Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikhwani wa ahbabi fillah. Akhukum Talib Muhammad min masjidina Nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na utukufu wake akatuwafikisha kuidiriki siku adhimun, siku ya Eidul Mubarak, siku ambayo ya kwanza baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikiwa katika msikiti huu wa Sheikh Othman Maalim, mazungumzo ni machache kwa ajili ya nasaha fupi na kwa kutoa kauli zilizokuwa nzuri za kunasihiana katika majambo yetu ya kheri. Kwa niaba ya Sheikh Othman Maalim, kwanza leo hapa Masjid Nur Muhammad hatukuwa naye, yuko Mombasa, Kenya, na hata hivyo kutokana na afya yake, na nyinyi mashahid katika hutuba alizotoa ya mwisho kidogo alipata flu, lakini alhamdulillah anaendelea vizuri. Na kwa niaba yake mimi kama kijana wake Talib nipo hapa kwa ajili ya kutoa salamu za Eid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhamasisha tufanye yaliyokuwa ya kheri katika siku hii ya leo, na tunaambiwa kwamba yeyote ambaye atafanya maasi katika siku hii ya Eid, huyo ni sawa ambaye amefanya maasi siku ya Kiyama, siku ambayo ni nzito sana. Kwa hiyo wito na nasaha njema kwetu sisi kutumia siku hii katika harakati za kutembeleana, kuunga udugu, na kwa ajili ya kuombana msamaha, na kwa ajili ya kuombea dua, na kuwatembelea wagonjwa, na kwa ajili ya kufanya harakati kadha wa kadha. Lakini wito na tanbihi ni kwamba watu tujiepushe na maasi, kwa sababu tumetoka ndani ya Ramadhani, na Ramadhani ilikuwa ina malengo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Ramadhani sasa imeshakwisha. Kuondoka kwa Ramadhani, matokeo yake, matunda ya Ramadhani, tulijizuia na maneno machafu, tulijizuia na masuala ya dhulma, tulijizuia na masuala yote ambayo yanamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kweli tuliweza ndani ya Ramadhani. Sasa chuo kile ambacho kilichotufunza ndani ya Ramadhani, tunaingia katika practice yake katika miezi hii ya kawaida. Tujiepushe sana na masuala yale ambayo tulijizuia kwa sababu ya Ramadhani. Tujue Allahu huwa rabbu Ramadhan wa huwa rabbu Shawwal wa huwa rabbu jamii shuhuri sana. Kwa hiyo Allah yeye ndiye Mola wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah yeye ndiye Mola wa mwezi wa Shawwal, na Allah ndiye Mola wa miezi yote. Kwa hiyo hafidhu ala dinikum, tuzihifadhi dini zetu katika miezi yote hii. Tunafurahi kwa sababu tupo ndani ya Eid na ni wajibu wetu kufurahi. Kinachotakikana sisi tuwe katika masuala ya khairati, masuala yaliyokuwa mema, na masuala ya kuendelea kuamrishana yaliyokuwa maovu, kuamrishana na kukatazana yaliyokuwa mabaya, na kuamrishana yaliyokuwa mema, na kuamrishana kuendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaambiwa yule ambaye aliyekuwa akiabudia Ramadhani, basi Ramadhani imeondoka. Lakini yule ambaye anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu huwa hayyun la yamut. In kana ta'budu Ramadhan, in Ramadhani imeshaondoka. Ikiwa unaiabudu Ramadhani, Ramadhani imeondoka. Lakini in kana ya'budu Allahu, Allahu huwa hayyun la yamut. Allah Subhanahu wa Ta'ala hafi, Allah Subhanahu wa Ta'ala halali, Allah Subhanahu wa Ta'ala atabaki milele na ataendelea kuwepo. Kwa hiyo ittaqillaha, ittaqullaha haithuma kunta, mwogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan. Tumwabudu Allah popote tulipo, na ujumbe huu mfupi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani utaambatana na nashidi ambazo tulishawahi kuzisoma, lakini lengo ni kuwaweka watu katika umoja na kuwahimiza katika masuala ya kheri. Yadan adana yadan biyadin ila aljanna.
Yadana dana yadana dana yadan biyadin ila aljanna, yadana dana yadana dana yadan biyadin ila aljanna. Ipi kwetu haja kufarakana, tushikamanane, na ikitokea kukwaruzana tusameheane. Pia kaimiza Rasuli Bwana tusaidiane, katika maisha tutaendana na tushikamane, ili wenye hali dhalili iwe afue vizuri, matajiri mafakiri wasaidie. Kwa inshallah, huo ndio ujumbe wa Idi. Kullu amun wa antum bikhair wa ila liqa wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.